Ya upandaji wa miti kama yupo hapa, yupo eh? Haya, hapa Madoido pale Roja. Wewe mpanda miti mingapi?
Mimi nimepanda miti na vile vile nimesaidia watu wengine kupanda miti. Mwaka huu nimepanda miti 800. Nimepanda miti shule kituo cha afya, nimepanda miti shule ya msingi mpya, nimepanda miti kwa mwenyeji wangu jirani yangu mmoja anaitwa Pilot Wena, nimepanda miti 600 na miti mingine imebaki haina wapandaji. Vile vile miti ya kahawa nayo imepandwa, ni sehemu ya uhifadhi. Bado tunahitaji.
Tumemsikia mwenzetu huyu eh? Huyu mwenzetu anafanya kazi kubwa tena kujitoa. Kama ni kweli anayesema yapo moyoni na anayafanya. Sawa ndugu zangu. Na hiki anachokisema kama kweli miti ile ikatunzwa ikaonekana, huyu bwana pengine amejiwekea sehemu ya thawabu huko, kwa sababu amesaidia binadamu wengine waweze kupata hali nzuri ya matumizi ya namna ambavyo hali ya hewa inavyochafuliwa. Lakini katika asilimia kubwa wengi hatufanyi, si ndio? Lakini mimi katika kutembea na kupita pita, kuna sehemu nyingine niliyokuta wazungu wakatufundisha, wanasema binadamu kwa sababu ana akili anatakiwa kutumia dakika 60. Dakika 60 si ndio sawa sawa saa hii? Lakini dakika 60 anasema usitumie kwa mwaka huu, yaani mwaka mmoja ule tumia dakika 60 tu kwa kazi hii. Anasema binadamu unapofanya shughuli zako unasema mimi ni mkulima, unaposema naenda Mara, lakini utasema siku muda mwingine unasema naenda kufunga mbuzi, sio? Unapoenda kufunga mbuzi unapita maeneo mengine unaona kuna miche ya miti imeota tena yenyewe kwa nguvu za Mungu, si ndio hivyo? Pale wanasema sehemu ya mwili wa binadamu umeshafanya kazi, yani macho yameona na akili inaendelea kufanya kazi. Miche nimeona hapa. Je, kuna eneo gani la wazi miche hii ikifika Januari naweza kwenda kuja kuitoa na kwenda kuipanda pale? Si ndio ubongo unatakiwa kufanya kazi, lakini miguu itatembea huku unaenda kufunga mbuzi, huku unaenda kulima, huku unaenda kwenye msiba, huku unaenda wapi. Lakini mwisho wa siku akili itakuwa na uamuzi kwamba nimeshaliona sehemu fulani ilipo wazi na hii ardhi imechoka, haifai kwa kilimo cha mahindi, si ndio hivyo? Kwa tayari pale akili imefanya kazi, macho yameona, miguu imetembea, lakini bado vitu vingine ndani ya mwili wako havijafanya nini? Havijafanya kazi. Kwa hiyo siku naye amua kusema dakika 60 hizi zikafanye kazi, ina maana itabaki sasa kufanya kazi kwa mikono yako ambayo Mungu kama amekupa, yaani kwenda kung'oa miti, kusema dakika 60, saa hizi ni saa ngapi? Saa 4 na dakika au saa 4 kamili. Itakapofika saa 5 kamili nimeshamaliza swala la upandaji miti, alafu naondoka nafanya nini? Naendelea kufanya shughuli zangu za kawaida. Kwa ina maana ikifika saa 4 kamili utang'oa miti yako kama 20, umeng'oa miti 20. Utakwenda kuchimba mashimo tu hivi 20 na kuanza kuipanda. Lisali ile moja likishaisha, umemaliza ile kazi, unaendelea kufanya shughuli yako ile ya kiuchumi ambayo umeizoea. Sasa hiyo wanasema ni dakika ngapi? Dakika 60 kila mwaka. Kwa kila mwaka kama utakuwa umepanda miti 20, tufanye sasa wewe toka miaka 18 alafu mpaka unasema kwamba Mungu amekupenda zaidi, pengine hapo umeishi miaka 10 na kitu tena mbele, sio? Au 20. Utakuwa umepanda miti mingapi? Si miti mingi sana. Hii jamani, kama somo tunatoa ili angalau tujaribu. Leo tukija kuangalia hata miti mikubwa kama hii, ukija kuuliza mkuta mtoto na baba yake wanaweza kugombania mti ambaye amepanda babu. Uongo kweli? Sasa hii ni akili matope. Hata aliyepanda mwenyewe hayupo, wewe na mimi tunagombania. Hii si haipo sawa. Sasa niseme tu kwa sababu muda wa kutumia hii akili umepita. Akili tunapeana leo, lakini tuitumie kipindi kijacho, si ndio ndugu zangu? Lakini hili nilikuwa nasema kwa Bwana Boniface.